Amen. Bwana asifiwe. Ni kwamba huyu mfalme akaamua kutengeneza madhabahu na akaona kwamba hii madhabahu ni kwamba wao wanaabudu huku, ni kwamba akiamua kwenda Yuda wataniasi. Sasa ikabidi atengeneze madhabahu ya kwake, na Mungu hakutaka kwamba atengeneze hii madhabahu. Mpango wa Mungu ni kwamba kila mwaka lazima waende Yerusalemu, na Yerusalemu ilikuwa iko Yuda. Sasa akasema ina maana wakienda huko watageuka, watakengeuka, wataniacha. Akaamua kutengeneza ya kwake. Amen. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akawa hajaipenda ile madhabahu yake aliyoitengeneza. Mungu akaichukia, na katika kuichukia sasa ikabidi amtume nabii aende akatabiri. Amen. Bwana asifiwe. Akaseme naye, na huyu nabii wakati ametumwa, alipofika mahali pale ni kwamba akamkuta mfalme kweli yuko kwenye madhabahu, yuko kuvukiza. Amen. Bwana asifiwe. Alipomkuta ni kwamba akamwambia kwamba wewe madhabahu, ni kwamba hii madhabahu umeitengeneza, sio Mungu amesema utengeneze. Ni kwamba Mungu ni kwamba ina maana anataka mkaabudu Yuda, lakini kwa sababu umeitengeneza wewe ni kwamba itaharibiwa. Amen. Bwana asifiwe. Itaharibiwa. Sasa huyu mfalme aliposikia zile taarifa akachukia sana, na katika kuchukia, kwa sababu yana maaskari na kila kitu, akasema hebu mkamateni huyo. Amen. Bwana asifiwe. Akasema mkamateni. Aliponyosha mikono yake pale pale ikapoza. Amen. Bwana asifiwe. Yaani akashangaa alipoelekeza ile mikono ikakauka pale pale. Sasa ilipokauka ikabidi awe mpole. Amen. Bwana asifiwe. Ikabidi awe mpole. Akaanza kusema sasa, mtu wa Mungu, naomba niombee, kwa sababu anajaribu kurudisha mikono, imegoma, imebaki vile vile. Sasa baadaye huyu mtu wa Mungu ikabidi amwombee, na baada ya kumwombea mikono ikarudi. Amen. Bwana asifiwe. Ikarudi, akarudi katika hali yake ya kawaida. Aliporudi katika ile hali ya kawaida, akagundua kweli kwamba Mungu, ina maana huyu mtu amemtuma. Amen. Bwana asifiwe. Kweli ni nabii wa Mungu, sio nabii wa uongo, sio nabii tapeli. Sasa akaanza kumsihi kwamba sasa ninaomba, hebu twende ukale chakula kwangu, tukale pamoja tukafurahi. Sasa huyu nabii Mungu alisema naye kwamba usiende kula nini jamani? Chakula, wala kurudia njia uliyoijia. Amen. Bwana asifiwe. Akamwambia akasema, mimi nimepewa na nimeambiwa kwamba nitakapofika na kutabiri nisirudi njia niliyoijia, lakini pia nisile chakula. Pamoja na kwamba hata ungeniandalia chakula kilicho kizuri, ni kwamba sitakubali nile kwenye meza yako. Pamoja na kwamba hata kama umeniandalia thawabu, hii haiwezekani. Lazima nimsikie Mungu aliyesema na mimi. Mfalme alipoambiwa yale maneno, ikabidi amtii na elewe. Sasa huyu nabii ikabidi sasa arudi, na katika kurudi, kwa sababu aliambiwa kwamba sirudie hata njia ile aliyoiendea, ikabidi arudi kwa njia nyingine. Bwana asifiwe. Lakini wakati akiwa pale anatoa unabii na vile vitu wakati vinatendeka, kulikuwepo na watoto wa nabii mmoja. Huyu nabii alikuwa amepoa. Amen. Bwana asifiwe. Alikuwa amefanya nini? Amepoa, kwamba yuko pale lakini amepoa, hana nguvu za Mungu, hawezi akatabiri tena. Na ndio maana hata Mungu kumtuma huyu nabii kutoka Yuda, kwa sababu tayari ile ibada ambayo alitengeneza huyu mfalme ikasababisha, na maana nguvu ya Mungu ikaisha tayari katika ile taifa, ina maana wakawa kama ni vipofu. Amen. Bwana asifiwe. Ni watu ambao hawaoni. Sasa Mungu ndio akawa amemtuma huyu nabii. Sasa watoto wa huyu nabii mzee ambaye amepoa, yeye ana nguvu za Mungu, ikabidi waende kumweleza baba yao. Amen. Bwana asifiwe. Wakasema, baba, kuna nabii amekuja. Huyu nabii ametoka Yuda na amefika pale, amemkuta mfalme anafukiza uvumba mbele za madhabahu, na akatabiri, na pale pale madhabahu ikapasuka, na pale pale mambo akatokea. Sasa huyu baba kwa sababu alikuwa na nguvu za Mungu, lakini amepoteza, ni kwamba akatamani, ina maana aonane na huyu mtu. Amen. Bwana asifiwe. Akatamani aonane na huyu mtu. Sasa ikabidi waulize watoto, je, huyu ameiendea njia gani? Wakamwelekeza kwamba ametokea huku na ameendea njia, hebu mfuate. Sasa huyu nabii ikabidi amfuatilie, na katika kumfuatilia yule mzee, yule nabii kutoka Yuda akakuta amekaa kwenye mti. Amen, Bwana asifiwe. Amekaa kwenye mti. Unajua, labda kwa lugha nyingine, unajua Zamani walikuwa wanatumia punda, ulikuwa ni usafiri wao. Amen, Bwana asifiwe. Leo kama tunavyotumia magari, pikipiki, baisikeli, wenzetu walikuwa wanatumia punda. Sasa yeye akiwa na mwana punda wake amechoka, sasa akakaa kwenye mti. Sasa alipokaa kwenye mti, ikabidi aulize, akasema, je, wewe ndio nabii umetoka Yuda? Akasema ndio, ni mimi. Sasa ikabidi akamwambia, akasema, nimetumwa kwako niongee na wewe. Lakini huyu mtu ni kwamba hakujua kwamba huyu nabii ndani ya moyo wake na hila za adui, ndani yake ni kwamba na uovu, hakuelewa. Sasa kilichotokea ni kwamba akamwambia, Bwana, nimepata taarifa zako kwamba Bwana umetabiri, umefanya nini na vitu vimetokea. Akasema sasa nimeona afadhali nikuchukue twende ukale katika nyumba yangu, tukale pamoja. Huyu nabii akasema haiwezekani, kwa sababu Mungu amesema na mimi kwamba usile wala njia uliyoijia usirudie. Sasa huyu nabii mzee, kwa sababu ndani yake adui amemwingia, yani akasema na mimi Mungu amesema na mimi kwamba kamrudishe. Sasa huyu nabii aliyetuma kutoka Yuda bila kumuuliza Mungu, yeye akajiendea. Amen, Bwana asifiwe. Akajiendea, ambapo ilitakiwa kwamba muulize, je, Mungu kweli umeruhusu niende au vipi? Yeye akawa mwepesi kuitikia tu, kupokea kwamba kweli jamaa amesema na Mungu, si amesema naye ni nabii, lakini kumbe unabii hana lolote. Sasa kilichotokea, huyu mtu wa Mungu ikabidi amfuate, na katika kumfuata Mungu akanyamaza kimya. Amen, Bwana asifiwe. Unajua mtu wa Mungu kuna wakati mwingine usipokubali kukaa katika mstari wa Mungu na usipokubali kumsikia Mungu, shetani ni adui kukuteka. Amen, Bwana asifiwe. Shetani ni rahisi kukuteka, ambao nakuta hata leo hii kuna watu wengi wametekwa na adui, kwamba wanajikuta wako mahali sahihi, wanajiona wako sahihi, kumbe sivyo, ila wamedanganywa tu. Sasa huyu nabii akadanganywa. Unajua shetani ni kwamba yeye haogopi. Amen, Bwana asifiwe. Haogopi. Ndio maana hata Biblia inasema, yani lazima uzijue ile na mbinu za adui. Adui ana mbinu nyingi, ana ujanja mwingi ambao anautumia, lazima ujue. Amen, Bwana asifiwe. Sasa unabii hakujua kwamba huyu jamaa ndani yake kuna adui. Kweli kabidi amkubali kumfuata. Amen, Bwana asifiwe. Akakubali kumfuata, na alipokubali kumfuata ni kwamba mpaka akafika nyumbani kwake na Mungu amenyamaza kimya. Unajua kuna wakati mwingine mtu wa Mungu, Mungu anaweza kanyamaza kimya. Amen, Bwana asifiwe. Ni kwamba kama usipomuhusisha, usipomwambia, Mungu anaweza kanyamaza kimya. Lakini kuna jambo lingine ambalo nataka kusema ni kwamba unajua mara nyingi hata kama Mungu amesema kwamba ufanye hivi au labda huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, tunaangalia kwanza rohoni. Amen, Bwana asifiwe. Unaangalia, je, rohoni kuna amani?
Amina.
Maana unajua roho yako ndio ina maamuzi. Roho yako nasikia inasema nini? Sasa huyu nabii ni kwamba baada ya kuangalia rohoni kwamba je, mtu ni kweli, yeye ni kwamba akakurupuka akaamua kufuatana naye. Sasa alipofika nyumbani kwa nabii mzee, akakuta chakula kimeandaliwa vizuri, ikabidi aingie ale, wakala. Amen, Bwana asifiwe. Wakati tayari amekula, pale pale Mungu ikabidi aanze kusema naye. Amen, Bwana asifiwe. Akaanza kusema naye, na katika kusema naye ni kwamba Mungu alivyo ajabu akaamua kumtumia yule tena nabii muongo. Amen, Bwana asifiwe. Yule nabii tapeli ambaye na maana amemdanganya huyu mzee, ni kwamba yeye mwenyewe ikabidi ndio aanze kusema kwamba ulichofanya sivyo. Biblia inasema kwamba akaanza kumlilia. Akaanza kumlilia. Amen, Bwana asifiwe. Na katika kumlilia anamwambia, kwa sababu umeihalifu amri ya Bwana, hujaitii sauti ya Bwana, ukakubali kusikia sauti yangu ya uongo, ya udanganyifu. Akamwambia kwamba hutaingia, hutarudi tena Yuda, kwa sababu umekubali kudanganywa, na wewe sasa ni kwamba hutafika huko.
Ni kwamba Mungu wetu ambaye tunamwabudu ni kwamba anaposema amesema. Amen. Bwana asifiwe. Anaposema amesema, lazima tuwe makini. Sasa huyu nabii kweli baada ya kuondoka pale, ni kwamba hapo alitakiwa hata pale aombe msamaha, amsihi Mungu kwamba nimedanganywa. Yeye akapuuzia, akanyamaza kimya. Yeye ni kwamba akaona kama vile ni utani. Amen. Bwana asifiwe. Lakini kumbe ilitakiwa kwamba aombe msamaha, Mungu nisaidie, Mungu nirehemu, nimekukosea, nimekutenda isivyo, sijaisikia sauti yako. Yeye akanyamaza kimya. Na kweli alipoondoka ni kwamba mtu wa Mungu, Biblia inasema alikutana na simba njiani. Amen. Bwana asifiwe. Alikutana na nini? Na simba. Mungu kwa sababu amesema na anataka lithibitishe neno lake, ikabidi amtume simba. Amen. Bwana asifiwe. Na huyu unaambiwa simba sio wa kawaida. Wewe simba gani ambaye anaua mtu lakini mnyama anafanya nini? Anamwacha. Amen. Bwana asifiwe. Ni kwamba kwa umbile la kawaida ya kibinadamu alionekana ni simba mnyama, lakini inaonyesha ilikuwa ni malaika wa Mungu amemtuma kwamba huyu kwa sababu hajaisikia sauti yangu, hebu kamkatilie mbali. Na mimi kwa sababu ni Mungu ambaye naposema jambo lazima nilitimize, kwa sababu hakuwa mwaminifu kunitii na kusikia nasema nini. Yeye akapuuzia, akawa rahisi kusikiliza uongo, akakubali kudanganywa. Hebu nenda akamshughulikie. Ni kwamba huyu simba akamkamata yeye, Biblia inasema kamuua, lakini mnyama akabaki vile vile. Amen. Bwana asifiwe. Na mnyama kwa sababu yani yeye ndiye alikuwa anamuongoza. Unajua mnyama hawezi akatembea. Sasa wakati huyu aliyekuwa anamuongoza amekufa, Biblia inaeleza kwamba simba akasimama pembeni na yule punda akasimama pembeni na yule mtu, ile maiti imelala pale. Unajua mtu wa Mungu, unapokuambia hizi habari, unajua kuna wakati mwingine inaonekana ni hadithi, sio hadithi. Amen. Bwana asifiwe. Sio hadithi, ni habari za ukweli ambazo zilitokea. Na Mungu najua haya maandiko ameyaweka ili tujifunze na kuelewa kwamba pale ambapo wenzetu walikosea na sisi tusije tukakosea. Amen. Bwana asifiwe. Na sisi tusije tukakubali kudanganywa. Leo hii ni kwamba zimeibuka imani nyingi za uongo ambazo unakuta leo kila mtu akiibuka anasema mimi ni nabii, mimi ni nabii. Wengi leo hii ni kwamba hata uchungaji wameona hapana. Yaani wengi wanajiweka ni nabii, lakini kumbe unakuta ndani yao ni uongo, wana roho za kishetani, wana roho za uharibifu. Iwapo leo wanaonekana watu wanatembea na wanasali kwa nabii, lakini kumbe ndani ya roho zao wameuawa, wamekufa kiroho, maana si amekubali kudanganywa. Yaani wanaonekana wanaishi, lakini kumbe wamekufa. Na ndio maana unakuta hata leo ukiwaangalia watu wengi ambao wamejiingiza katika imani za uongo, ni watu wengi ambao unakuta hawaeleweki. Amen. Bwana asifiwe. Hawaeleweki kwa sababu tayari zile roho chafu mbaya hizi za kinabii ambazo zinafanyika, ambazo zinalaghai watu zimewaingia, na wenyewe ni kwamba wamejaa udanganyifu, wamejaa uongo.
Amina.
Sasa Mungu kwa sababu analifuatia neno lake, ni kwamba huyu mzee akauawa. Na kwa nini aliuawa? Ni kwa sababu hakuitii sauti ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Hakusikia kile ambacho Mungu anasema juu yake. Hebu mtu wa Mungu, Mungu anaposema jambo lazima alitimize, lazima alifanye. Mungu anaposema na wewe ni mwaminifu, najua ukisimama katika neno lake lazima alitende. Ni kwamba huyu nabii akauawa, na katika kuuawa ni kwa sababu hakuitii sauti ya Mungu. Pamoja na kwamba amemwambia na mimi nimetumwa, nitakiwa aulize ndani, amsii Mungu, je, niende au nisiende? Lakini akawa mwepesi yeye kusikia tu kwamba Bwana, mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi tayari, na maana akakubali kuingilika. Leo hii watu wengi unajua anaweza akakujia anasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Je, huyu mtumishi wa Mungu natakiwa umpime katika matendo yake. Bwana asifiwe. Umpime, muangalie, kuliko ukajiingiza tu ukajikuta na wewe unauawa kiroho.
Amina.
Amen. Bwana asifiwe. Unakufa kiroho. Watu wengi wamekufa kiroho kwa sababu hii, kwa ajili ya roho za udanganyifu.
Wa Mungu. Sio kila mtu anayekuja ni mtumishi wa Mungu. Angalia, jipime. Unajua ile roho yako ina thamani sana, ule Ukristo wako una thamani sana mbele za Mungu, una thamani, na ndio maana Mungu hataki upotee.
Amina.
Ndio maana Mungu anapenda kila wakati aendelee kusema na wewe kwamba kaa vizuri, tengeneza.
Amen.
Huyu nabii ni kwamba akauawa, akachinjwa, akauawa na simba. Na ili jamaa lilikuwa na roho mbaya, ni kwamba likamwendea, lakini huko amesha kufa. Leo hii watu tunaona wengi wamekufa kwa sababu ya kuingia imani za ajabu. Iwapo leo wanaonekana wako vizuri, wanaonekana leo saa zingine ameenda kwa manabii wamefanikiwa. Haya mafanikio asikupe shida. Amen, Bwana sifiwe. Kwani watu hata wanapoenda hata kwa waganga wa kienyeji, jamani, si wanafanikiwa?
Amen.
Si wanafanikiwa? Sasa watu wengi unakuta anapumbazika na mafanikio, kwamba anapoona ameenda kwa nabii amefanikiwa, basi anaona na mimi nimefanikiwa. Kumbe sivyo, sio hivyo. Mpango wa Mungu ni kwamba tuitii sauti yake na tusikie kitu Mungu anachosema, tusije tukapotea na sisi kama huyu nabii alivyopotea. Huyu nabii aliuawa kwa sababu hakuwa makini kuisikia sauti ya Mungu inasemaje. Lakini kama laiti angelikuwa yuko makini kuisikia kwamba Mungu anasemaje, asingekufa. Amen, Bwana asifiwe.
Amen.
Singekufa.